William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto!
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, baada ya kimya kirefu, leo William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Uasin Gishu County, Eldoret, ambako ameenda kwenye ziara zake za kisiasa na pia alikuwa ameenda kwenye baadhi ya sherehe za kijeshi ambazo zilikuwa zinafanyika siku ya leo. Na pale Eldoret Town sasa hivi, watazamaji wangu, tunapozungumza kuna makundi ya wananchi ambao wamejitokeza. Na wamejitokeza kwa sababu gani? Je, wako na furaha kukutana na William Samoei Ruto ama wamekuja kupeana mashida zao kwa Rais William Samoei Ruto? Kwa sababu pia kule Bonde la Ufa, kule kwa Wakalenjin, kule kwa Wanandi, kule kwa Wakipsigis wamekuwa wakipitia tu zile changamoto ambazo Wakenya wengine wamekuwa wakipitia, na sio mara moja na sio mara mbili. Tumekuwa tukiona pia wao wamekuwa wakiimba one term, wanawafurusha viongozi wa UDA, wanawaheko, wanawaimbia Ruto must go. Je, leo mambo yatakuwa namna gani? Wako tayari kumpokelea William Samoei Ruto ama kwa ground mambo bado ni one term? Kabla sija kufahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Eldoret Town, ambako inaonekana shughuli za biashara, shughuli za usafiri zimetatizika ili tu kumpokelea William Samoei Ruto. Ningependa kukuomba ulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua yale ambayo yanamkumba William Samoei Ruto kule manyumbani kwao Eldoret, Uasin Gishu County. Na watazamaji, baada ya William Samoei Ruto kuingia uongozini, pia kule upande wa manyumbani kwao, kule upande wa Bonde la Ufa, mambo yamekuwa tu kama maeneo mengine. One term movement imekuja ku take over. Viongozi hawajakuwa wakiwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa. Na ni hivi majuzi, watazamaji wangu, kulikuwa na maandamano ambapo waathiriwa wa ile skando ama kashfa ya Finland walikuwa wanataka waweze kufidiwa, waweze kupatiwa pesa zao baada ya seneta wa Uasin Gishu County Mheshimiwa Jackson Mandago kutoweka na pesa zao. Mabilioni ya pesa yalitoweka mikononi mwa huyu kiongozi ambaye aliaminika na wananchi, wakatoa pesa ili waweze kuelekea kule ughaibuni Canada pamoja na Finland wakapate elimu ya juu. Lakini sasa watazamaji wangu, ni jambo la kuhuzunisha kuona ya kwamba sasa hawa wanafunzi wanateseka sasa hivi, wazazi wanateseka kwa sababu pesa zao zilipotea. Yule ambaye alipotea na hizo pesa, unaona hakuna lolote ambalo liliweza kumfanyikia mpaka mahakama ikamuondolea mashtaka. Na sasa leo watazamaji wangu, hawa wazazi wako hapa wanataka kujua, je, William Samoei Ruto ako na mpango gani na wao? Wale wanafunzi wako hapa, serikali itaweza kuwasikiza? Serikali itawapatia fidia? Mbona yule ambaye alikuwa mshukiwa mkubwa kwenye hiyo kashfa ya elimu ya Finland pamoja na Canada aliweza kuachiliwa huru na hata hiyo kesi ikaondolewa dhidi yake? Kweli ni nani ambaye atakuja kuwaokoa hawa wazazi pamoja na wanafunzi? Kwa sababu kila uchao wanashinda kwenye ofisi za county government, wanaendelea kutafuta haki, lakini juhudi zao zinaendelea kugonga mwamba. William Samoei Ruto leo yuko hapa na hatujui kama kweli ataweza kusikiza kilio cha hawa wanafunzi pamoja na wazazi ambao pesa zao ziliweza kutoweka na seneta wa Uasin Gishu County Mheshimiwa Jackson Mandago. Kwa kweli watazamaji wangu, mambo kule upande wa Bonde la Ufa hayajakuwa rahisi mpaka kwa baadhi ya mawaziri wa William Samoei Ruto. Unaona kwamba ni hivi majuzi Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na Joho walilazimika kusitisha mkutano wao wa kisiasa kule Nandi Hills baada ya zile fujo na ghasia ambazo zilianza kushuhudiwa kwenye eneo ambalo alikuwa akuje kuzuru. Wananchi walianza kumheko yule kiongozi pale ground, wakaanza kumfurusha, wakaanza kuandamana wakifunga barabara wakisema ni one term. Kwa kweli William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, akaona kipindi kigumu tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kwa sababu hata hapa nyumbani inaonekana kuna wale ambao wamechoshwa na mambo ya UDA, wamechoshwa na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu waliingia uongozini wakasahau eti tu kwa sababu wewe ni wa nyumbani unaamini ya kwamba utapigiwa kura tena, hakuna lolote ambalo litakufanyikia. Sasa hivi Mambo yamebadilika kwa sababu wananchi wanataka viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi, viongozi ambao watakuja kulinda mali na kulinda maisha ya wananchi, bali tu sio kiongozi ambaye anaingia eti kwa sababu ni wa nyumbani. Hapana, ni hawa viongozi ambao tunasema ni wa nyumbani ndio wamekuja kuwa wabaya zaidi mpaka wanakosa kutujali wale wengine wa nyumbani, eti tu kwa sababu wako na ile confidence ya kwamba hata tukienda wapi tutarudi nyumbani tutapata zile kura. Hivyo ndio viongozi kule upande wa Bonde la Ufa wamekuwa wakifanya. Unaona kwamba barabara hakuna, hospitali hakuna, maji safi hakuna. Unaona ya kwamba wanafunzi wanaendelea, wengine hata hawaendi shuleni. Ni jambo la kuhuzunisha watazamaji wangu. Sasa hivi mwaka wa 2026 unapata kule upande wa Bonde la Ufa kuna wanafunzi ambao wanasomea chini ya miti, kuna wanafunzi ambao hawana hata madarasa, hawana madawati, kuna wengine hata hawana vitu kama vile choo. So watazamaji wangu, kwa kweli mambo yamekuwa magumu zaidi kule upande wa Eldoret, kule upande wa Uasin Gishu County, maeneo mengine tofauti kule upande wa Bonde la Ufa, kuweza kuamini hawa viongozi wa UDA, kuamini viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yale mambo ambayo waliwa promise ni tofauti na mambo ambayo wanayafanya sasa hivi. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu, kwanza kabisa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wananchi wakiendelea na sherehe zao, wakiendelea kupiga mbwembwe, shangwe, kuendelea kumsubiri William Samoei Ruto. Lakini swali kubwa ni je, hawa ambao wamefika hapa wamekuja kwa sababu wamefanyiwa mobilization ama wamekuja kwa hiari yao? Kwa sababu hata katika huu msafara unaona kuna wale ambao wanaimba one term, kuna wale ambao wananyorosha tu kidole kusema one term na wamebeba mabango yameandikwa maneno. Kuna wale wanasifia William Samoei Ruto, kuna wale ambao wanasema sisi tunataka utufanyie hivi, tusikize, tuletee maendeleo, tuletee barabara, tuletee hospitali, tuletee mpaka shule. Hayo ndio mambo ambayo hawa wananchi wanayataka siku ya leo kutoka kwa Rais William Samoei Ruto. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Watu wa one term tutawaramba nyinyi.
Hapa si Wamunyoro bana, hata Wamunyoro wanasema tuta mwene nani? Ama mnasemaje?
Eldoret mnasemaje? Uasin Gishu mnasemaje? William Ruto! Hebu tuone wale wanapenda amani na wanapenda rais wa Kenya. DJ, tuendelee na muziki.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na muda wote kuanzia sasa hivi William Samoei Ruto anatarajiwa kufika pale Eldoret Town ili kuzungumza na wananchi, aendelee kuwapanga. Je, tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ni mambo gani ambayo amewaandalia hawa watu wa nyumbani, ndiposa angalau waweze kumwamini na kumchagua tena? Hata wao ni Wakenya. Ile bei ya sukari ambayo inauzwa Mombasa ndio hiyo hiyo bei ya sukari ambayo iko kule upande wa Eldoret, kule upande wa Bonde la Ufa. Hata wao hawako special, tax ina apply the same. Na kwa hiyo kama tax ina apply the same, that means they should also demand for development. Lazima waitishe maendeleo, sio kuendelea kupewa promises kila uchao, tutatenga, tumefanya, serikali imetenga mabilioni ya pesa. Hizo ni hadithi ambazo wananchi wamezichoka. Wanachokitaka sasa hivi ni action kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Wakati wa maneno umeisha, na sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027, William Samoei Ruto lazima ajipange vile ambavyo ataitafuta hii kura ya watu wa Bonde la Ufa, kwa sababu hapa hata zile kura ambazo alizipata 2022 kutoka hapa Bonde la Ufa huenda hatozipata tena pale 2027, kwa sababu unaona sasa hivi momentum ya one term, movement ya one term inaendelea kuingia mpaka kule Bonde la Ufa. Unaona sisi ndio Sifuna, bado ni movement ambayo haijafika kule, lakini najua ikifika kule wananchi wako tayari kumpokelea Edwin Sifuna. Kipindi hiki kwa kweli mambo sio rahisi kwa William Samoei Ruto, kwa sababu hata watu wa nyumbani wamekuja kujionjea huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, tunajivunia huu uongozi? Tumefaidika vipi? Tumesaidika vipi na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Ndiposa tuseme ya kwamba tutasimama na hii serikali tena na kuichagua.
Nakomea hapo watazamaji, lakini wewe kama uko pale ground, pale Eldoret Town sasa hivi sijui hali iko namna gani. Je, pale mnasema ni two term ama mnasema ni one term? Kwa sababu nimeona ya kwamba kuna vuta ni kuvute ambazo zilikuwa zimeanza kushuhudiwa kati ya wale supporters wa William Samoei Ruto. Sijui ni kati ya supporter wa one term na two term ama hali iko namna gani. Kama uko pale ground, mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na wale wengine ambao hawako kule Eldoret, sijui mnanitazama mkiwa eneo gani hapa nchini Kenya, na je, mpo kazini ama mmetulia tu manyumbani? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali mtazamaji, nitakuwa na DJ vipunde na habari zaidi za kuwafahamu.